Wakili John Mallya amejiunga. Nashukuru sana, najua kwamba uko tight na una mambo mengi. Karibu sana Mallya. Kuna kitu ambacho amekizungumzia Shangazi Fatma, alikuwa anazungumzia njia tano ambapo labda wale ambao tunakuwa na concern kwamba Mbowe aachiwe, ni kuna namna tano kisheria ya Mbowe kuachiwa na amezifafanua kidogo.
Mm, mm, mm,
Kuna hiyo ya DPP kufuta kesi na kusema kwamba hawana tena kesi.
mm,
Kuna hii ambayo yeye ameita half knockout, ni baada ya submission ya upande wa serikali, defense kuomba kwamba iwe nullified kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Ya tatu ni mahakama yenyewe kuamua baada ya submission zote kwamba hakuna kesi na akaachiwa huru.
mm,
Ya nne ni kumhukumu, ambayo sasa baadaye rais anaweza akatoa msamaha, na ya tano ni plea bargaining.
mm.
Nadhani hii inakusaidia, sio? Au kuna hatua nyingine ambayo unaona kwamba labda ameisahau shangazi au unataka kuiongezea?
Bila shaka.
Lakini pili, labda tu ni kusema sasa hivi tuko kwenye hatua ipi katika kesi?
Mm. Well, kwanza niseme ongereni kwa discussion na niseme nakubaliana na yote aliyosema Shangazi Fatma kwenye hizo hatua tano.
Ndio, ndio.
Zote zinajitegemea na zote ukitoa hiyo ya msamaha wa rais ziko kwenye mikono ya mahakama. Kwa hiyo kwenye ajenda yetu, yani nani ana wajibu wa kulinda sheria na haki?
Mhm.
Of course wananchi na wajibu wa kulinda sheria na haki, lakini wajibu wa kikatiba wa kulinda sheria ni wajibu wa kimahakama na mahakama.
Mm.
Okay, kuna njia pengine ya ambayo at this stage haiwezi kuoperate, lakini ingeweza kuoperate from the inception. Msajili wa kesi mahakamani Kisutu au kwenye kesi ya au kwenye mahakama kuu ana uwezo kukataa kesi, yani anaweza anatoa kesi na jamhuri anasema hii naikataa, siisajili, there is nothing here, kwa kuangalia hati ya mashtaka tu.
Mhm. Ndio. Oho.
Ehe, mahakama ina mamlaka hayo.
Aha, aha.
Na kuna baadhi ya kesi za jinai zimeshakataliwa kwamba hati ya mashtaka haitoshi, hakimu anasema namkataa huyo mshtakiwa wenu, wanamrudisha polisi wakaandae hati ya upya au wamwachie.
Mhm. Mhm.
Yametokea mazingira kadhaa, of course hayajaripotiwa kwa sababu ni kesi ambazo ziliisha bila kuenda mahakamani.
Mhm.
Kwa hiyo ni kazi kujua kama ilifanya. Lakini I know of people ambao wengine kwa wateja wangu waliachiwa kwenye mazingira hayo.
Ndio.
Of course kwenye kesi ya Mbowe imeshaingia mahakamani, imeshasikilizwa bigger stage, lakini kuna hatua hopes nyingine ambazo zinajengwa kutokana na mwenendo wa kesi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni decorum kwa sisi mawakili kutokuzungumzia kesi ambayo iko in a manner ambayo tunaweza tukatoa conclusions zetu, kwa sababu huo wajibu wanao judge, lakini kutoa general overview ya kesi na mwenendo mzima ulivyo sio kosa, na mimi nitajitahidi nifanye hivyo bila kuathiri proceedings za mahakama.
Ndio. Ndio. Mhm. Sawa, ni update tu tutaomba ili yes.
Yes, update tu, update tu kwenye mashtaka ambayo washtakiwa Freeman Mbowe na wenzake watatu wanashtakiwa yako sita, na kila shtaka lina madai yake na maelezo yake, na hawa mashahidi wanaokuja mpaka sasa wameshakuja mashahidi 11, kila mmoja anajaribu kuestablish kile ambacho kimeshtakiwa.
Mhm. Mhm.
Sasa kwenye overview au mtazamo ambao kisheria upo ni kwamba kile ambacho kinashtakiwa ni muhimu kikaja mahakamani kwa njia ya ushahidi. Hakiwezi kubaki tu kwenye hati ya mashtaka kimetajwa tu, lazima kije kwa njia ya ushahidi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ushahidi kwa mfano wa magwanda ya jeshi ambao moja kwa moja ulikuwa na fall kwenye shtaka la sita anomkabili Alfani Bwire kwamba alikuwa na magwanda ya jeshi ambayo angeyatumia kufanya ugaidi. Sasa ukisha mtuhumu mtu na jambo kama hilo, ni lazima ulete hayo magwanda ya jeshi yenyewe
Mhm. Mhm. Ndio.
na vile vyote ambavyo vinasemekana kwamba vimeleta au zao mashtaka. Sasa at this stage mahakama imeshakataa hayo manguonguo ya jeshi, yaliletwa manguonguo mengi mengi ya tofauti tofauti, miamvuli, makoti, soksi na vitu vya namna hiyo vilikataliwa.
Mhm. Mhm.
Sasa bila kuconclude au bila kupreempt position ya mahakama kwa maana ya judge, chances ni kwamba mashtaka kama hayo kuyasimamisha kwa njia nyingine tena lazima walete ushahidi mwingine.
Mhm.
So far hakuna room ya kufanya hivyo. Kwa hiyo yanaanza in my opinion kudondokea pua. Sasa hiyo ni bila kuprejudice kitu ambacho mahakama inakitazama.
Ndio.
Sisi tunakitazama kama mtazamo wetu na tunawashauriana wateja wetu, tunawaambia, na wateja wetu wamesema kesi yao wanaamini ya kisiasa. Kwa hiyo ni muhimu tukashare na public yale ambayo tunaweza kuyashare bila kuathiri proceedings za mahakama. Yeah, kwa hiyo we see that count kama imedondoka, lakini hiyo ni bila kuprejudice mahakama itaendelea vipi. Lakini mashtaka mengine ambayo wanashtakiwa ni haya mashtaka ya kutumiana pesa, mashtaka ya kutumiana message za kufanya ugaidi. Of course hakuna message yoyote ambayo imesemekana ya ugaidi, kuanzia shahidi wa waliokuja kutoka Tigo, Airtel, lakini pia mashahidi waliotoka kwenye kitengo cha cyber na shahidi wa 11 Bwana Goodluck ambaye alikamata hizo simu au wala alishiriki katika kuzisafirisha hizo simu.
Ndio.
Wote katika hatua zao za upelelezi wameonyesha kwamba hakuna an apparent message or apparent communication ambayo ina communicate kuelekea ugaidi. Sasa bado of course kuna issue za miamala ya simu ya transaction ni laki ngapi laki ngapi, ambayo hata mimi Shangazi Fatma huwa namtumia sasa, sijui pia namsupport ugaidi, that hiyo ni issue nyingine. Na yeye pia wananitumia. Kwa hiyo the fact kwamba umemtumia mtu pesa peke yake bila any other overt act, tendo lingine lolote ambalo linapelekea hayo matendo ya ugaidi, it's not sufficient kuestablish ugaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona sisi kwa mtazamo wetu baadhi ya mashtaka yakidondokea pua, lakini sasa hiyo hatuwezi macho yetu sio lazima yawe macho ya judge, na wanaosikiliza hawapaswi kusema Mali alisema hii kaunti imekufa kwa imekufa. No, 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 mimi sio judge, atasema judge, lakini lengo letu sisi ku defense ni kuportray tu, ni kuonyesha tu kwamba look here, hakuna kilichokuwa established hapa. Same kwenye mambo ya bunduki. Sasa hii ni inamhusu mteja wangu mimi particularly Damo, mambo ya bunduki, zile bullets yamekutwa na bunduki moja na bullets tatu. Bullets hazijatambuliwa na mashahidi ambao ni substantial, hazijarekodiwa namba zake na bullets namba zinatofautiana. Kwa hiyo we can see a light in term of kuachiwa na mahakama, na mimi sipendi kupreempt mahakama, lakini hivi vitu ambavyo tunavihoji hatuvioji kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tunalenga kila shtaka na ushahidi ambao ulipaswa kuja kuthibitisha shtaka hilo. Kwa hiyo kwenye overview
Na sasa hivi sorry, sorry, na katika hatua ina maana kwamba bado sasa hivi kinacholetwa ni ushahidi. Na je, sasa baada ya ushahidi kukamilika ndio mtakuja sasa nyie defense kuleta mashahidi wenu au hatua gani inafuata?
Sasa sio automatic. Baada ya mashahidi walisema wana mashahidi 24 watakuja mahakamani. Mpaka sasa wameshakuja mashahidi 11, lakini bahati nzuri kwenye kesi hii au kesi hizi za mahakama kuu huwa tunapewa orodha ya mashahidi na nature ya ushahidi wao, angalau kila shahidi atakuja kuongea kwenye area gani. Sasa kwenye yale manguo ya jeshi yaliyokataliwa niliyosema yale, kulikuwa na mashahidi wanne wanakuja kuzungumzia. Kuna watu ambao wasema tulishuhudia search, kuna mwingine mwanajeshi alikuwa anakuja kusema tulienda polisi kwenda kuverify kama ni nguo za jeshi au sio za jeshi. Sasa kwa sababu zimeshakataliwa, hatutegemei watakuja. Kwa hiyo tayari kuna mashahidi wanne wamedondoka. In our opinion, sio lazima jamhuri kwamba itawaacha, inaweza kawaleta anyway, hawakatazi kuwaleta, lakini wanakuja kuzungumzia kitu ambacho hakipo mahakamani kimsingi. Sijui kama wanaelewa nikisema hivyo, shangazi.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo from 24 wame drop mpaka 19. Sasa tuna 11, kwa mbaki mashahidi wengine 7 au 8 ambao wanabidi sasa waje kuja ku substitute, na it is
Naam. Wakimaliza.
now easy kusema nani atakuja kwa sababu tumeshajua flow ya timu yao. Sasa wakimaliza jaji atakuwa na wajibu wa kusema je, washtakiwa wote wanne wana kesi ya kujibu? Lakini hiyo itatanguliwa na submission zetu sisi. Tutafanya submission kusema mheshimiwa jaji, kwenye mashtaka 6 wameleta shahidi huyu na huyu na huyu, kwa mtazamo wetu huyu na huyu ameongea hiki na hiki ambacho kina contradict, huyu na huyu ameongea hiki na hiki ambacho kinahusiana na shtaka fulani.
Tunaamini mashtaka haya na haya, pengine linalomhusu Adamao peke yake limekufa, pengine linamhusu Mbowe peke yake linakufa, pengine linabaki hili na lile. Kwa hiyo jaji anaweza kunarrow down kutoka kwenye kusema mna mashtaka sita ya kujibu, akasema mna mawili au mna moja au fulani huna shtaka lolote, fulani unabaki na shtaka fulani la kujibu. Such kind of decisions are made at that stage. Alafu from there ndio tuambiwe tu align mashahidi wetu sasa kwamba who will be our witnesses. Yeah, kwa hiyo yeah,
Nimeshakuelewa. Na mi nadhani nadhani kwamba hiyo ndio muhimu tuelewe kwamba kwa hiyo hapa katikati ikishaisha, sio kwamba moja kwa moja mnaingia kwa upande wa defense, lakini mnafanya submission, then jaji tena anakuja kuamua kama kesi iendelee based on what he has heard au na isiendelee.
kama ilivyo yote na majibu na mashtaka sita au inapungua au inapunguza washtakiwa, inafanya nini, hiyo ni hatua ya inaitwa no case to answer stage. Kuna hatua ya whether or not kuna kesi ya kujibu ambayo jaji inabidi ai determine kabla ya kwenda kwenye kusikiza defense.
Ndio hiyo Shangazi Fatma unaita half knockout, sio?
Half time knockout.
Yes, hiyo ni hiyo.
Half time, half time.
Half time knockout, half time knockout. Haya, sisi tutakuja kuwa wataalamu humu ndani na sisi wa sheria na mambo ya kesi. Shukran sana.
Yeah, na kwa kumalizia tu
Ya endelea lakini. Yes.
Shangazi Fatma huwa tunawasiliana, anani encourage sana na yeye anaona umuhimu wa kesi kuendelea kwa sababu truth is inawapa watu wengi mwanga ambao pengine hawakuwa nao, na sio kwa sababu ni kesi, ni kwa sababu ni kesi yenye umaalumu wowote kwenye mashtaka yake.
Ndio. Kabisa.
Hapana, ni kesi in my opinion ina mashtaka ambayo ni dubious, lakini ni kwa sababu ni kesi ambayo imepata public interest na wananchi wengi wanaifuatilia na watu wa Chadema wanajitahidi jamii ijue kila kinachoendelea mahakamani at every stage na vitu namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri tunaona ubaya wa wanasiasa kama Mbowe kuwekwa ndani, kuwekwa kizuizini kwa muda wote huo, na tunaona tunamwonea huruma, lakini tunaona pia faida ya kwamba sasa tunajua kumbe polisi wetu, unaweza kuwa na polisi ambaye hajui kirefu cha DCI na anafanya kazi ofisi ya DCI.
Ndio.
So we get to know how rotten our systems are, yeah, you understand.
Weakness.
Kwa hiyo kwenye kila ubaya kuna faida yake, na hiyo ndio faida. Sasa nafikiri ni muda wa kujiassess kama nchi hivi kweli tuna vyombo na system ambazo ziko intact kiasi gani.
Ndio, ndio.
Yeah.
Shukran sana, asante sana Mali, najua kwamba umejaribu kuongea kwa kufuata utaratibu, kwa hiyo kuna mengine nadhani kama yeah, sana sana.
Yeah, nimejitahidi. I hope sijavunja miiko.
Yes. Nashukuru na tunashukuru kwa sababu tunajua kwamba una wakati mgumu na bado kesi inaendelea. Najua kwamba mnawahi asubuhi na mnakuwa mnaingia kwenye kesi, mnaweza hata mkakaa mpaka jioni.